Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Majina yangu ni Magret Wamahio. Nimeokoka na mpenda Yesu. Tutaendelea katika somo letu la kwanza, halafu tutasoma somo la pili. Nitasoma somo la Zaburi 121. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiyeuacha mguu wako usongezwe, asiziae akulindaye. Naam, hata sinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkononi mwako wa kiume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Somo letu la kwanza linakoma hapo, na Bwana alibariki. Tutaingia katika somo la pili. Tutaingia katika somo la pili wa Filipi 4 kuanza 4 na kumaliza. Nitasoma. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitao akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Nitayafikisha hapo. Kwa hivyo masomo hayo ndio tutaendelea naye tukisungumuzana. Nataka nianzie Zaburi 21. Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame mlima. Msaada wangu utatoka wapi? Mambo hayo ni yale ambaye tunaona, ambaye wakati kama huu macho yetu yanasunguka, yanatazama upande na upande, hatuna utulivu kwa sababu ya mambo yale yaliyoko katika nchi. Lakini Daudi akasema vizuri sana, ati msaada wake utatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Na sisi hiyo msaada ndiyo tunaomba, kwa sababu tunajua msaada wetu hauwezi toka pahali pengine. Msaada wetu unatoka kwa Bwana. Hata kama tunahangaika katika mawazo, Lakini hakuna pahali ingine msaada wetu itatoka, kwa sababu Mungu wetu ndiye aliyetuumba. Mungu wetu akafanya kazi kubwa sana ya kuumba ulimwengu huu, na alipoumba ulimwengu huu, yeye akaweka watu katika ulimwengu huu. Alipofanya uumbaji, akaumba mbingu na nchi, lakini baadaye akaweka watu katika nchi hii, akaweka wanyama, akarudi akasema atatengeneza mtu mfano wake. Na kwa ajili ya upendo wake huo mkubwa aliweza kutengeneza mama na mzee, na akawaambia, mkae katika shamba hili na msikule matunda ambaye iko katikati, kwa sababu matunda hayo ilikuwa ni mti wa uzima. Na kwa sababu mwanadamu ni mwenye shingo ngumu, walipokuwa wakitembea, wanatembea, wanaona matunda hai mti hiyo, wanaitamani. Lakini tunaona muovu shetani alikuja katikati yao na kuwazungumzia. Hasa alizungumzia mama, na mama alipozungumziwa akamwambia nyoka, tuliambiwa tukila mti huu tutakufa. Lakini nyoka akamwambia, raha, mtakufa, mtapata kujua mema na mabaya. Na huyo nyoka alipomuonyesha mama huyo hiyo tunda, mama alishika tunda na akakula na akapelekea mumewe. Na walipokula tunda wakajiona wako uchi. Mbeleni, kwa sababu utukufu wa Bwana ulikuwa umejaa ndani yao, hawakuwa wakiona wako uchi, walikuwa wanaona hawa ni wazuri. Lakini walipokula hiyo tunda wakajiona wako uchi. Na Mungu mwenyewe akatembea katika bustani. Lakini waliposikia Mungu anakuja waliogopa, wakatoroka, wakajificha. Lakini Mungu alipokuja akauliza, akakuwaona, akaitana Adamu, Adamu, uko wapi? Adamu akasema, nimejificha kwa sababu niko uchi. Mungu akamuuliza, ulikula ile matunda niliwaambia msile? Adamu akasema, mwanamke uliyenipa ndiye aliyenipa. Mwanamke kuulizwa ni nini hili ulifanya, akasema nyoka alinidanganya. Tunaona kazi ya mwanadamu vile inakuwa mbaya, kwa sababu hawa walikubali kudanganywa na shetani, wakakubali kukula matunda hiyo. Na Mungu akasema, kwa sababu mmejua mema na mabaya, mutatoka katika shamba hili. Mungu aliwafukusha katika shamba, wakatolewa shamba, wakaenda nje. Kwa sababu Mungu aliona wakiendelea kukaa hapo watakula mti wa uzima, na sasa watafanana na yeye. Na kwa sababu ya huruma za Mungu, walipotoka katika shamba ile, Mungu kwa sababu ya huruma zake, na yeye ni mwenye kusamehe, hakuwawachilia. Alikuwa akiwafuatilia kwa sababu ni watu wake. Ni kwa sababu yeye ndiye aliyeumba nchi na dunia yote.
Na sasa katika dunia yote wakati huu tunaona vile watu wanahangaika. Tunaona vile shetani anawasonga. Anawaeleza sasa mumekuwa wabaya. Sasa katika dunia imekuwa mbaya. Kwa hivyo sasa nyinyi mtakufa. Lakini Bwana wetu hawezi kubali tukufe, kwa sababu sisi ni watu wa mikono yake, aliyetuumba na mikono yake, aliyetuumba akiwa na upendo mwingi sana juu yetu. Kwa hivyo Bwana atusaidie kughairi na kutubu kwa ajili ya dhambi zetu, kwa sababu tukitubu Bwana atatembea na sisi. Na hiyo mstari wa 7 ikasema, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana ataendelea kutulinda hata kama tuko katika hali mbaya, katika magonjwa, katika umaskini, katika mahuzuni ambaye tuko naye. Lakini Bwana wetu atatulinda katika mambo hayo yote. Na kwa sababu yeye ni Mungu aliyetuumba, yeye hawezi kutuachilia. Yeye ni Mungu wetu. Na katika somo la pili nitaingia kidogo nisome habari ya Wafilipi. Wafilipi 4:1-8. Inasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Hata katika mambo kutuambia tufurahi siku zote, tuondoe huzuni, tuondoe kulemewa, tuondoe kuhesabu gharama, hasa wakati huu, lakini tufurahi siku zote. Akaendelea kusema, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Upole wetu sisi watu wa Mungu ijulikane na watu wote, kwa sababu Mungu wetu ako karibu kurudi. Sisi watu wa Mungu ni kuwa wapole kama vile Mungu wetu alivyokuwa mpole. Tunajua Mungu wetu alipata mambo mengi sana. Alipata mambo ya kuhukumiwa, akapata mambo ya kupigwa, akapata mambo ya kupigiliwa misumari kwa kichwa, lakini yeye alikuwa mpole. Hata yeye hakujihurumia, hakuonekana uso wa kujihurumia, mpaka alipokuwa akasema, Mungu uwasamehe kwa sababu hawajui vile wanavyotenda. Hata wakati huu tuzidi kusameheana, tuzidi kusamehe ulimwengu wetu huu, tuzidi kutubu na kumwambia Mungu tumekosa sisi katika dunia hii yote. Sisi ni wenye dhambi, tumeasi, tumetenda mabaya, tumekukosea wewe Mungu, hata tumekosea watu wote. Bwana utusamehe sana, ili wakati huu tuweze kurudiwa na furaha katika mioyo yetu. Akasema upole wetu ujulikane na watu wote. Upole wetu ujulikane na watu wote. Sisi watu wa Mungu si kama wale hawamjui Mungu. Hata tu kama tunasikia Wakati hii tusitoke nje, lakini sisi tuwe watulivu na kuomba Mungu hata tukiwa katika manyumbani, tuwe wapole, tusinugunike, tusitete, kwa sababu wale watu waliteta waliharibiwa na mharabu. Kwa hivyo Bwana atusaidie. Akasema hiyo mstari ya 6 nimezungumzia, ati tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno kwa kusali na kuomba na kushukuru. Mnajua watu wa Mungu ni ngumu sana kushukuru wakati ukiwa na shida, lakini Mungu anatuhimiza tuwe wapole, tena tuwe tukishukuru, na chochote tunapata, tukipata kidogo tunashukuru, tukipata afya ya mwili tunashukuru, kwa sababu hiyo ndio upendo wa Mungu wetu. Tuwe watu wa shukurani, tusiwe watu ambaye hawana shukurani. Tena akasema na haja zenu zijulikane na Mungu. Haja zetu Mungu ajue. Tumwambie Mungu haja zetu, na Mungu wetu atatusikiliza, na Mungu wetu atachukua haja zetu na atatupa. Wakati huu haja ni mingi sana. Tuna haja ya chakula, tuna haja ya maji, tuna haja ya miti, tuna haja ya kila kitu. Lakini Mungu wetu anasema haja hizo zetu tumupelekee yeye. Tusiende tukiambiambia watu ati leo mimi nililala njaa, leo hata sina kuni ya kupigia, hata leo sina chochote. Lakini tuwe tukimwambia Mungu kwa utulivu na kushukuru na kumwambia Mungu, tumekushukuru kwa sababu ya uumbaji wako. Tunakushukuru kwa sababu ya kutuweka katika ulimwengu huu, na kwa sababu unajua haja zetu, tunaomba ukutane na haja za mioyo yetu, ili Mungu wetu ukaweza kutubariki, kwa sababu sisi ni watumishi wako, sisi ni watoto wako. Kwa hivyo Mungu wetu ashukuriwe sana, kwa sababu yeye anatujua. Na hii 7 ikasema vizuri sana, na amani ya Mungu ipitao akili zote. Amani ya Mungu, hakuna kitu kizuri kama amani ya Mungu. Mtu akiwa na amani, hata akitembea njiani anaonekana huyu ni mtu wa amani. Lakini akiwa hana amani, hata akitembea njiani anaenda akijisugumuzia mwenyewe, kwa sababu yeye hana amani ya Mungu. Lakini mtu ambaye ana amani ya Mungu anakaa, anatulia, anafurahi ndani ya Mungu, kwa sababu anajua katika maneno haya yote tunajua yatapita, na ikipita itakwisha, na ikikwisha tutashukuru Mungu, na tutakuwa tukirukaruka, tutakuwa tukifurahi katika nyumba ya Bwana, kwa sababu Mungu wetu ni wa amani. Na akasema itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Tutahifadhiwa katika mioyo yetu na katika roho zetu na katika matendo yetu na katika kutembea kwetu, kwa sababu sisi tuko ndani ya yule anaye nguvu. Katika ulimwengu huu watu wanaongea mambo mengi, lakini hii ulimwengu huu ni kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu haiwezi kutolewa makosa. Na Mungu mwenyewe kwa sababu alitupenda, yeye atarudi kumaliza hii ugonjwa. Hakuna mwingine tunatarajia. Tunatarajia Mungu wetu akuje amalize hii ugonjwa na dunia hii iwe na amani. Kwa hivyo Mungu tunakuomba uje katika ulimwengu huu, Umalize ugonjwa huu, kwa sababu tunaumia, tunateseka, lakini tunapoangalia upande na upande tunajua sisi ni watu wako. Kwa hivyo Mungu atubariki na aendelee kutuongoza katika kukaa ndani ya Kristo na kuingia ndani ya Kristo. Tujifiche hapo chini ya Kristo, ili Yesu atakapokuja atukute tukiwa hapo chini tumevumilia na tunamngoja yeye. Na Bwana asifiwe.